Siku moja kulitokea kisa, bwana mmoja tajiri sana, na hapa dunia tu inavyoweza kuwa. Bwana mmoja tajiri sana, ana nyumba yake kubwa, yeye anakaa juu katika rooms za juu. Ana mfanyikazi wake amemwamini sana sana sana, ndiye anayemtumikia kila kitu. Nenda benki, rudi, lete hiki, fanya hivi, fanya hivi. Sasa na yule mtu mfanyikazi na yeye yuwalala pale nyumbani, lakini chini huko ndio store yake na bwana mkubwa. Lakini sasa kuna coordination, wanajuana. Mzee akipiga kengele ni mimi natakiwa, sijui kama watuelewa. Mzee akizima taa amelala. Mzee amewasha taa, huyu ashamka, pengine anataka kwenda tawadha, kuna namna hiyo. Lakini huyu mfanyikazi yeye akishapiga ugali wake na whatever, akilala amelala. Akaona desturi ya kwamba kila akiamka aona taa ya waka ya mzee. Mzee huyu halali. Basi pengine anakwenda kufika karibu, anamsikia pengine ana kitu yuwasoma, ana kitu yuwafanya, lakini amuona kwamba yuko katika usiku kuwa yeye halali sana. Ni mtu wanawezana, wanajuliana. Yule bwana alimweka vizuri kuwa free huyu jamaa. Akamwambia mzee, wataka ulale, wachoka sana mchana, kazi zako ni nyingi. Ukiwa ni usiku, mimi nakuona mzee wa kesha, lala. Hivyo unavyofanya kidogo. Akamwambia nitajaribu mtoto wangu, nitajaribu. Huwa nataka kulala lakini kidogo kidogo mashughuli haya na yale, inshallah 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 inshallah. Lakini na huyu naye akawa kila ukipata nafasi, mzee jana hakulala. Mimi nilikaa, niliamka kama saa 7 usiku, nikaona taa yako bado inawaka. Nikapata usingizi. Nikifika saa 9 nimeamka mzee, bado taa inawaka. Mzee lala wana lala. Basi akaendelea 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 mpaka huyu mzee akaona, huyu ngoja nichukue hatua. Kila siku lala lala lala. Mimi nataka kulala sikatai. Lakini akamwita siku moja usiku. Mzee yuenda ndani kulala, na huyu bwana amekuwa sasa ashamaliza kazi zake, ashafunga funga milango kila kitu. Kile mzee atatumia usiku vimewekwa na nini. Anataka kwenda kulala, mzee akamwita, njoo mara moja, nina haja nawe. Mheshimu sana bosi wake. Papa kenda akamwambia, sikiza, nafurahi sana namna unavyofanya kazi, namna unavyonitumikia. Chukua hizi shilingi 10,000, mshahara mbali. Chukua hizi shilingi 10,000 zitakusaidia na wewe kwa mambo yako. Shukran, shukran mwana, shukran mwana, shukran. Ushaona watu wakishukuru hivi? Ha? Shukran, shukran, shukran. Akachukua 10,000 akatia mfukoni, akaondoka. Hapa ilikuwa ni wakati wa mapema, kina saa 3 hivi usiku. Washaswali isha, washakula sapa, sasa ni ile kwenda kulala lala. Akaitwa akapewa 10,000. Mzee amwambia hizi 10,000. Mzee amwambia hizi 10,000 zitakusaidia, furaha yangu kwako, wala si mshahara huu, mambo ya mshahara bado. Chukua hizi zitakusaidia na mambo yako. Yule akaenda katika rumu yake, kafunga milango upesi upesi, akahesabu. Akifika kuhesabu mwisho akaona hizi 9,000.
Si 10. Nimepoteza mimi au karuka hivi hivi. Kahesabu tena ta ta ta. Ikambidi sasa mpaka hesabu kwa sauti 1 2 3 4 5 6, ili akumbuke kwamba 5 ameisema, akumbuke kwamba 7 ameitaja, akumbuke kwamba 9 ameitaja. 9 kati ya mfukoni. Hapana, pengine mimi ninalala, sijahesabu vizuri. Katoka kazunguka, kenda mule mahali ambapo ameweka nguo nyingine ndani ya viatu, akachukua soksi zake akatoa, kuta kukuta, kenda akiangalia kule, mzee yuko macho, lakini amuheshimu sana mzee. Ananiambia 10, mimi nikamwambia kwamba mzee si 10, itakuwa namvunjia heshima mzee. Mimi sidhani kama mzee ana makosa, ni mimi tu. Ta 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 ta. Akaona labda hii lugha ya Kiswahili haiendi vizuri, akaanza 1 2 3 4 5 6 9 9, akarudi 1 2 3 4 5 6 7 8 9 9 vile vile. Mimi mzee aliponipa hizi pesa nilitoka nje, akatoka kena piga piga round na kuangalia angalia kuangalia angalia kuangalia angalia mpaka alfajiri, mpaka asubuhi. Imefika asubuhi, baada ya salati subhi, kwanza kuna mambo ambayo pengine mzee alikuwa anahudumiwa nayo saa hizo, lakini baada ya salati subhi kuna anawajibika labda kupeleka whatever kahawa au nini, kuna wale watu, akenda ampelekea mzee, lakini hayuko makini vile anavyokuwa siku zote. Amekwenda wasi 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 wasi, mzee, kahawa yako iko tayari. Nakuja dakika 5, ukinihitajia mimi nakuja. Nimuoneshe huyu? Hapana, aweza kuniambia kama hazikutumia zirudishe. Bas wakafanyiana fanyiana shughuli zao pale na nini. Akamwita kwa jina mzee, amwita mfanyikazi wake fulani, yes sir, na mzee, na mzee. Mimi siku zote anaambia mimi lala lala lala, mimi naiona taa yako leo imekesha, kuna nini? Umpatikana na jambo gani? Ah, nothing sir. No, no, I'm okay. I'm okay. Sema hapana, hukuwa kawaida. Mimi kwa sababu ya tabia yangu ya kuwa macho, nimekuona ukienda huku ukirudi huku, mara chooni, mara warudi hivi, mara kwenye friji, mara umerudi huku, mara umerudi huku. No, niko salama tu, niko salama. Uko salama namna gani na wewe unkesha? Na wewe naambia mimi kila siku kuwa mimi nitapata madhara kwa sababu unakesha, lakini na mimi nataka kujua na wewe kwa nini umekesha. Mzee, itanibidi nikueleze kweli mzee, lakini unisamehe sana, unisamehe sana mzee, inabidi nikueleze kweli. Kwa kweli mzee, mimi sitaki kusema mzee umesema uongo, wala mimi najua wewe mambo yako hukosei, hufanyi, lakini ile mzee utanisamehe sana, utanisamehe. Ile amana haikuwa 10, ilikuwa 9. Oh, umekesha kwa sababu ile amana ilikuwa 9. Okay, ndio yanaonikesheza mimi hapa. Wewe leo 9 ni mpungua moja tu. Mimi nina matrela barabarani, niko na mashini hapa, naangalia trela gani ilifika wapi, kwa nini trela hii imesimama hapa, ni diesel yangu inauzwa au ni tai zinatolewa? Mimi magari ya amana za watu hayajafika, mamilioni imebeba, nataka kujua gari hili mbona halijafika. Napiga simu, mteja hapatikani. Nikiangalia katika whatever tracking ni hino ile, Naiona gari imesimama, hawa wamesimama kwa nini? They are supposed kufuliza asubuhi, gari hii iko na kazi, ipakue au ipakie iende ruti nyingine. Mbona wao wafanya mchezo? Nikizunguka naona trela nyingine nayo mchezo huo huo, nikiangalia upande wa hivyo. Kwa hiyo mimi nakesha kwa sababu hiyo. Wake up. Mimi nilikutilia, nilizokupa ni 9,000. Nilikuwa nakupa kukujulisha kwamba huu ugonjwa hauna mtu mmoja. Wakati ukilala huna kitu ndio wapata usingizi, lakini ukilala kuna akiba za nyumbani na za nje, kupata usingizi ni tabu sana. Ni kweli si kweli? Kwa hivi na kila mtu ana tabu zake, kila mtu ana namna zake. Juzi juzi nilikuwa na mkutano darasa ya kina mama, naambia mke huolewa ndani ya nyumba, akaja mzuri sana, mwaminifu, smart. Siku moja akamwambia mume wake, mzee, nataka 2,000 au 1,000, nina haja nayo. Haja 1,000. Okay, angalia pale kwenye suruali yangu hiyo wallet, chukua. Yule akifika katika wallet ametaka 1,000, lakini alipofika ile wallet ina mimba, ina kimfura hivi, akikifungua akiziona zimeshikana sawa sawa, ikamgia mzee azijua hesabu yake kweli hizi. 1 2, ngejua mimi ningekuwa nimetaka 20,000, nimekuwa nataka 1,000 na pesa zimejaa. Akatoa badala ya mbili, akatoa badala ya moja akatoa mbili, akarudisha pale. Sawa, akarudisha. Akakaa siku tatu nne, mzee akanyamaza, husband akanyamaza. Siku 4 5 6, akaona siku ile nilipata mbili, wacha leo nigonge. Mzee anaweza kupata 5000 kesho, nacheza chama sijui upuzi gani, 5,000. Lete ile suruali. Waona lugha imebadilika. Jana alimwambia chukua, lakini leo amwambia lete. Na kujua you are beautiful, usmati, shingo kama twiga, lakini ni kamwizi haka. Kwa hivyo kwa huu uzuri wake, kwa huu twiga wake, wacha tuwe naye, lakini kwa amana huyu wacha nifanye mwenyewe. Nipo ntoe, wait, don't touch it, lete suruali. Katolewa, haya ni hizi utakazo, haya iko hakuna. Sasa wewe mwenyewe ndio unayeweza kurekebisha maisha, wewe mwenyewe ndio unaweza kurekebisha dhiki zako. Ama wewe mwenyewe ndio matatizo au wanaokufanyia shughuli zako ndio matatizo. Lakini dunia iko hivyo. Kuna watu, alipita bwana mmoja hapa, tushasali, alichelewa kufanya uradi kidogo, akafanya uradi wake akamaliza, akaswali rakaa mbili. Katika kutoka mpata jamaa pale, mimi natafuta usingizi kwa tembe na madaktari karibu 6 wanani advise namna ya kulala. Huyu kutoka hapa hapa huyu ameswali na sisi ashalala. Ndiyo, huyu ashalala, hana simu tatu, kasimu chake ni kamoja na hakachukui chaji, akitoka nayo akifika hapa ishakwisha. Kwa hivyo hana wasiwasi. Lakini yule ambaye ana line moja ya London, moja ya Dubai, moja ya Russia, utalala namna gani? Sasa tembe hazisaidii. Kula tembe 10, lakini iliyowekwa on we ni ai ai kama mgonjwa wa TB kucha. Dunia lazima tuielewe vizuri. Now, labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda. Hapa ni pahali pakubwa sana. Mtume Muhammad ameishindilia hii.
Innal hamda, hakika sifa zote kubwa ni zako Mwenyezi Mungu. Hakuna bwana huku, sote tuko hivi. Wa ni'mata, kuikariri ile kujua, wa ni'mata laka walhamdu, na neema zote ulizoneemesha watu ni zako. Mtume amefundisha dua hii. Ukiamka asubuhi, umetoka barabarani, umeona mwenzako ana neema kukuliko wewe, amevaa smati kuliko wewe, ana gari smati kuliko wewe, ni handsome kuliko wewe, wajijua. Ukija ni handsome, yeye ni handsome. Vyombakia kuangalia album picha za ulipokuwa primary, wana nilivyokuwa brother. Usione mimi niko hivi ni hivi bwana, mimi niko hivi. Kuna watu wameweka bwana, kuna watu wana maalbum ndani ya nyumba zao, wana picha za tangu walipokuwa akicheza football, sasa yuenda hivi. Msione hivi bwana, mimi timu yetu haikufungwa hata siku moja. Fanya tena. Kama haikufungwa hata siku moja kwa sababu yako, nenda tena. Kwa hivi, Allahumma ma asbaha bi min ni'matin, hata Kiswahili sema, hata kwa lugha yako sema, kitu chochote ulichonipa mimi. Allahumma ma asbaha bi min ni'matin, neema yoyote ulionipa mimi, au li ahadin min khalqik, au uliompa yoyote katika waja wako, faminka wahdaka la sharika lak, ni mpango wako mwenyewe, hakuna wa kushirikiana na wewe. Mtume asema ukisema hivyo umemshukuru Mwenyezi Mungu sawa sawa. Lakini wewe ukenda ukifika kiatu cha kuumiza cha mwenzako, akitoa kalamu wapata tabu, akitoa simu ndio wafa kabisa. Ametoa ya Airtel upande huu, ametoa ya Safari upande huu, anzishika zote mbili na Telecom yalia. Au hakuna hii eh? Mwanamtu hold on, hold on. Okay, yeah. Hii na hii yalia. Simu tatu maana za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni Mwenyezi Mungu aliyempa. Tuenda vizuri. Kuna mtu mimi namuona bwana kuja katokezea viatu, si msikiti huu, somewhere else, hata si msikitini, nafikiri kwa sijui jambo gani, watu wavua viatu, akaona viatu vya mtu, wow. Wow. Ni Muislamu, si mwizi, ana imani, lakini akawa wavipiga picha, kapiga picha, akaenda kavigeuza upande wa sola, akapiga picha, akatafuta pahali penye jina akapiga picha, akafanya mwenzako nini? Nitakwambia brother yuko Denmark bwana, niletee kama hivi. Taratibu Sheikh, taratibu Sheikh, utaagizia vingapi kutoka Denmark? Utaagizia vingapi? Na TV Denmark, viatu Denmark, socks Denmark, koti Denmark, kitu chako pia Denmark. Utakufa Sheikh. Allahumma ma asbaha bi min ni'matin au bi ahadi min khalqik faminka wahdaka la. Hii Sheikh, wewe ndiye uliyempa yule, si mimi. Na kwa sababu umempa wewe yule gari lile, mimi sina, falakal hamdu washukru ala dhalik. Twakushukuru ya Rabbi kwamba kuna wengine umewachagua mwenyewe kuwapandisha na wengine tuenda vizuri. Kwa hivi labbaik Allahumma labbaik. Nabii Muhammad yasema watu wajifundishe katika hija, hujaingia hujenda, mwambie Mwenyezi Mungu habari hii. Innal hamda, sifa zote kubwa ni zako Mwenyezi Mungu, wewe peke yako. Ukarimu anao yeye, kuumba yuwaumba yeye. Katika Qur'ani asema kuna mtu ana tabu, hajielewi, ana vitembe tembe asubuhi wala kwa sababu anajiona yuko dark. Bibi moja alituambia sisi, wajua kuwa dark hapa nyinyi mwatuita weusi, lakini we in London kule tunaitwa mablacks. Ile black akiitwa Kiswahili mvita, lakini akiitwa Kilondon kule London si tunaitwa mablack. Unaona hiyo kuwa tunaitwa kule mablack ncheo hicho kidogo.
Kuna mtu hataki ublack, wala hiki akitia hiki, ameambiwa ukisugua avocado sawa. Wamwona mtu ashika tomato, wewe unaona yuenda kula, kumbe yakwenda kusugua. Ma gharraka bi rabbika alkarim, nani anakushawishi na mambo hayo? Ma gharraka bi rabbika alkarim, nani anakushawishi kumsahau Mwenyezi Mungu? Alladhi khalaqaka fasawaka faadalak, kimo amkupa mwenyewe huyu ni wa futi 5, usiongeze. Naona watu wafanya mazoezi ya kuongeza vimo, sijui kufanya hivi, kufanya hivi, kufanya ukaenda hivi, sijui utaongeza. Ukishaongeza ulikuwa futi 5 sasa unkuwa 6, umezidi nini? Yaani kuna watu wana shughuli bwana, kwa sababu habari hii hawaitaki kuijua. Innal hamda, tukiingia katika hija hapa ni alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Tunamsifu Mwenyezi Mungu kwa namna nyingine. Kule Mtume atangaza ukishakuwa umekuwa watakaingia hii, kwa sababu hija si Jamia, hija si Isli, hija si Nairobi. Utakuwa wakuta ma millions na neema mbalimbali. Ile simu yako unaoiabudu hapa amempa mtoto wake. Kuna simu wewe waiabudu hapa, inkwenda wekwa simu sijui ina cover ya skrini, ina cover ya nini, ina cover ya wapi, mpaka imekuwa si simu tena. Wewe waiabudu, inakuta mtu amewapa watoto wake watatu, kila mtu yake. Wenda hija, sio? Kuna neema za Mwenyezi Mungu huko. Mamilioni utakutana nao Waislamu katika tawafu moja, neema za Mwenyezi Mungu mbali mbali. Yule ampewa urefu, yule ampewa ufupi, yule ampewa, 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 ampewa. Tena vizuri, kuwa na makini. Nani anakushawishi wewe ukamsahau Mwenyezi Mungu wako ambaye khalaqaka, amekuumba mwenyewe? Alladhi khalaqaka fasawaka, akakuweka smart, faadalaka, akakuweka poa. Laqad khalaqna al-insana fi, katika aya nyingine hata sura ni yeye amekuchagulia. Sasa mimi hapa Juma Amiri niko hapa na kuana na wenzangu, twahagi na wenzangu kwa sura hizi, nikitiwa za teusi kesho atakayenisalimia nani hapa? Teusi sio mnyama mzuri, beautiful. Wazitaka wewe sura zake? Wazitaka ukiamka ungeuka teusi? Sijui kama tuelewana. Sasa tuna tabu hiyo katika maisha, kuwa pale alipokuweka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Innal hamda, hakika ya sifa kubwa kubwa, sifa nzuri nzuri, Ar-Razzaq, Al-Karim, Al-Hayy, Al-Qayyum, Al-Alim, Al-Azim, Al-Kabir, Al-Mutaal, Al-Muhaimin, zote ni sifa za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na anazitawala peke yake. Ikiwa Mwenyezi Mungu aitwa, ikiwa wewe jamaa wamekuita fulani karimu sana, kwa sababu umetoa kijichipsi chako kimoja kumpa mtu. Alkarim, ukarimu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Angalia umma unauona, wama min dabbatin fil ardi, wama min dabbatin fil ardi illa ala Allahi rizquha. Itachelewa riziki, itakuja mapema, lakini wote unaowaona. Jana tumekuwa mtaa mmoja, mimi na brother yangu mdogo wangu, tuangalia, angalia umma, angalia umma huu, angalia umma huu, angalia umma, watu wengi sana. Namwambia na katika rehma za Mwenyezi Mungu kila mtu atakula chakula chake, na kila mtu, watu wote ambao sasa wapishana, wasukumana, waingie ndani ya matatu pamoja, kila mmoja ataingia chooni peke yake.
Yuko angia cheoni kiblani. Mungu alivyo mkubwa Sheikh. Program yote ile na hakuna moto utawaka, nkijitumbo utokisikia kufanya chwi, unajua hii sasa sifai kuwa hapa. Na hutaaga mtu pengine kama excuse me kidogo. Vendapi Sheikh, I'm coming. Wewe venda wasema you are coming. You are going, you are not coming. Ndio lugha ya mambo yale. Ukishasikia I'm coming ujue kwamba kwa hivi labbaik Allahumma labbaik, tumekuitikia wewe tu peke yako katika safari hii. Labbaik la sharika laka labbaik, tumekuitikia wewe wala hatuna mwingine ambaye tumemshirikisha katika kuja kwetu. Wacha kuweka hija ya mambo ya mikutano kule, watu wakimbizana mahoteli tu, wameacha Alkaaba ya Mwenyezi Mungu wakimbizana mahoteli. Wamepata kama 5 star, wewe 3 star, wewe 0 star, wewe wachana na habari ya mastar Sheikh. Na mwana mtu katika hija, mimi tuko Arafa, ambapo Mtume asema alhajju Arafa. Ukiwa wewe umefanya shughuli huko Safa huko hivi hivi, ukiwa Arafa ndio hija yote. Wallahi nenda, Mwenyezi Mungu atupe safari tena, na wale hawajenda Mwenyezi Mungu awapeleke. Ukaangalia shughuli, piga hivi. Umeniona niko Arafa, niko Arafa ya. Hatujala, tuko Arafa. Labbaik Allahumma labbaik, wanasema hatujala. Tabu kubwa sana. Utakwenda kule utakuta yule anshika sijui Jabal Rahma apigwe picha, yule ampanda apigwe picha, yule ampanda ngamia apigwe picha. Shughuli nyingi zisizokuwa na kazi. Kwa hivi wanasu maahu yazidun, batu mwanzo wa tauhidi imeingia ulimwenguni. Mtume anafanya hija ya Kiislamu. Nimewambia mwanzo tukianza kuingia katika hii hija ya Mtume imeitwa Hijjatul Islam, imeitwa Hijjatul Widaa, imeitwa Hijjatul Balagh. Ndio balagh, Mtume alipata kuionesha ibada hii sasa kwa umma na kuhimiza kila kona, khudhu anni manasikakum, ibada za hija chukueni kwangu, zile za babu zenu, sijui Abu Lahab, sijui nani nani, wachana na hii habari. Khudhu anni manasikakum, shughuli zenu za hija chukueni kwangu. Nabii Ibrahim amwambiaje Mwenyezi Mungu? Baada ashajenga Alkaaba, ashamaliza, sasa ashapewa amri, anasema sema nini? Kuna neno hapa ninalisahau, uzee unakuja, sijui ni adhuhuri, njaa, lakini wa arina manasikana, yeye na mtoto wake, hatuna letu hapa, tumeambiwa kujenga, tushajenga, sasa tufanye nini? Wakamzungukia Mwenyezi Mungu, wa arina manasikana watub alaina, tuoneshe ambalo wataka tufanye katika haram. Kuna mtu ataka kwenda kuiba kitambara kile, mwana mtu nini hiki, ukijua kazi yake marohani wote wenyewe ukimbia wenyewe kwa kitambara hiki. Wana wangapi wewe nyumbani kwako eh? Kulikuwa na tabu ya maji ya Zamzam. Haya maji ya Zamzam mwana mtu ankuletea kuna mambo yeshe. Maji ya Zamzam yanatoa katika kabati, ni kuangalia tu ukirudi hivi. Na kiu, maji ya Zamzam, maji yangu usiano we yatoka Maka we. Sasa una maana gani ikiwa maji yatoka Maka ndio yawe nini eh? Abu Jahali maji ya nkuno haya haya, hakuwa na maji mengine isipokuwa haya. Abu Lahab ankufa pale Haram, pale ndipo alipokufa. Maji yaliyooshewa lilivunda, lilikufa vibaya, lilipata hata attack Kusikia Mtume amshinda vita vya Badri, watu 313 wawapiga nyinyi watu 1300. How happen? Kijana mmoja akajasiri ambia mzee, listen, sikiza nikwambie, mimi nilikuweko vitani, sisi hatukuwa tupiga. Mimi nawajua vijana wa Madina, nawajua wale vijana waliondoka hapa tulikuwa nao, lakini si wao walitupiga. Ilikuwa ukiona mtu mweupe anakukata kibao huamki tena. Abu Lahab haamini mambo ya malaika, hataki kuyasikia. Likafilia mbali. Sayasla naran dhata lahabin wa imraatuhu hamalat alhatab, yeye na mkewe watangia motoni. Tena vizuri. Kwa hivyo labbaik Allahumma labbaik, ataka uwe mtaratibu sana katika ibada za hija. Mara utakuta wewe maji ya Zamzam siku hizi yako katika mifereji tu hivyo, mabirika yamewekwa pale. Zamani ilikuwa Zamzam iko room moja wanawake wanaingia, room moja wanaume wanaingia. Nimekwenda simama, nimemngoja mke wangu mpaka nimetafshika. Kwa nini amechelewa huyu hivi? Kuingia kule mimi siwezi. Akatoka, akitoka na yeye anchoka pia. Mimi ninachoka, nilisimama kumgoja na yeye yuaja pia anchoka. Nini, mbona umechelewa? Sema kule hatupati mifereji ya maji. Kuna watu waoga uchi, kisha wachukua zile nguo ihramu au nguo za nyumbani wazitie maji. Sasa atakazichukue vile vile mpaka Indonesia. Haya maji haya hivi hivi, nkifa hii ndio nguo nitavalisha, nkifa hivi ndio nguo nitavalisha. Itakusaidia nini? Tuenda vizuri? Sasa ziko shirki ndogo ndogo. Haya, watu wameambiwa pale, tupeni mawe, tupeni mawe. Kila jamra moja, akaba moja inarushiwa mawe saba. Ta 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 saba. Nenda na ile tupa saba na ile tupa, kwa siku moja vijue 21. Wamuona mtu bwana anchukua mawe katika paper bag, wafikiri njugu yuauza. Haya si mawe ya matezo, haya mawe ya nini? Subhanaka Allahumma wa bihamdik nashhadu an la ilaha illa anta wa nastaghfiruka wa natubu ilaik. Inshallah ndugu zangu, Mwenyezi Mungu atatupeleka na sisi hija. Wale ambao wamekwenda Mwenyezi Mungu awazidishie, na ambao hawajaenda Mwenyezi Mungu awapeleke wakiwa na imani. Inshallah kila mwenye dhiki ya aina yoyote Mwenyezi Mungu ataiweka mbali. Mwenye ugonjwa wa aina yoyote Mwenyezi Mungu atautupa mbali. Mwenye deni ya aina yoyote Mwenyezi Mungu atamlipia. Ambaye ni ana ndugu yake, ana sahibu yake pia yuaumwa, Mwenyezi Mungu atampa shufaa inshallah. Mwenyezi Mungu yule ambaye ana kazi yake, biashara yake, aipe baraka, aipe maisha mazuri kazi mpaka imwenue yeye na watoto wake mpaka siku ya Kiyama. Yule ambaye hana kazi, Mwenyezi Mungu atampa mradi, atampa kazi ambayo itampa maisha mazuri mpaka siku atakayoondoka inshallah. Mwenyezi Mungu atupe mazuri yote na Mwenyezi Mungu atuondolee mabaya yote. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Zamani ilikuwa nikiombea watu hapa katika darasa, Mwenyezi Mungu ambaye hana mke ampe, na wale ambao wanao atakaongeza pia Mungu. Wakatoka watu wakaenda wakanisaliti kwa wanawake. Mzee mmoja amwambia mkewe, leo maneno sawa sawa kweli, alhamdulillah, Sheikh Amiri ametuombea, ikiwa mtu ana mke awe anaye, ikiwa hana ongeze mwingine. Mimi sikusema mtu ongeze. Wakataka kunifanyia maandamano hawa. Wewe ndio unaombea waume zetu wake wengine. Nikamwambia mimi sikuomba hivyo.
Kwa hivi shukran Sheikh. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.